Ukitoka na bwana wangu natoka na baba yako.
Kiboga naye hawa tunakudondosha na mawe jamani.
Inaonekana kulikuwa kuna jamaa.
Ndio maana wameweka mawe. Asante.
Haya, kwa heri. Nani?
Kiboga!
Udugu, vipi ndugu? Niambie.
Mbona umependeza hivi unaenda?
Na uzuri umechangia nenda wapi? Nipo tu.
Ah, jamani. Shoga yangu naumbea.
Ehe, niambie. Basi umbea yako naujua. Hauna umbea wewe unaujua mimi hapa mjini nisiupate kwanza mimi ukaupata wewe. Ah, niambie upi? Wa miaka 30 ya Bongo Flava ya kina nini? TMK na East Coast.
Ile nao kiboko.
Au na nini na mabaga fresh. Mtulize kabla ya kutuliza. Au upi?
Wameamsha wale nao.
Au wakatoro. Ila jamani wakatoro jamani.
Ila Katoro kiboko jamani, Katoro.
Kuna watu wanaolewa ila sisi wengine tunasindikiza wanaolewa.
Mizigo tunabebwa kama mizigo.
Ehe.
Kiboga Katoro kiboko.
Shoga yangu kwanza muone ile bajeti nakwambia kamati nakwambia imemtunza mwanamke B.
Yaani mimi nasemaje? Katoro mpaka nikasema au tuunde grupu.
Grupu la nini?
Laona Katoro.
Kwanza kwenye kamati yangu leo na mimi alivyonichangia. Hela iliyopatikana 26,500. Ila jamani kuna watu wanaolewa.
Na mwenyewe ulienjoy ukafurahi.
Sasa tutafanya ila hii ya Katoro jamani imezidi.
Ai kiboko.
Anaambia ipi?
Shoga yangu naumbea. Yaani hapa nakwambia hivi, koli nani?
Upi? No, niambie upi? Maana mimi hata mwenyewe namshawasha.
Kifua unacho? Kifua unacho?
Mimi nina kifu mpaka mabega ninayo. Niambie.
Bwana yako yuko na mwanamke baa.
Nini?
Kama ulivyosikia. Bwana yako yuko na mwanamke baa.
Huyu mmeo.
Mapenzi shata shata ninavyokuambia, hapo zinamwaga hela.
Yaani unataka kuniambia yuko yaani muda huu wakati nahangaika na kuungua mimi mikono, yaani subiri.
Fanya tu twende ndugu yangu. Ila wanaume kiboko.
Nilikuwa nataka nipige speak huko kote.
Unapika nini?
Twende.
Mwenzako anakula raha kule.
Twende.
Anapiga vinywaji vya baridi wewe.
Twende, mimi sasa nichanganye, twende.
Kapike kweli.
Wapi?
Umejipanga kwanza shoga yangu.
Kwani sinakuuliza wapi?
Subiri kwanza njoo. Njoo uone.
Kwani tusingie ndani?
Sasa hapa inabidi ujipange.
Yaani unanichungulisha hapa jamani?
Jipange kwanza na Kiboga, tumia akili. Mimi nakuamini wewe mastermind.
Ah, mimi situmia akili, natumia tu hisia, natumia hisia.
Nakwambia hivi wewe mastermind.
Sina hata akili moja.
Ona mambo haya. Umeona?
Jamani. Sio mwanangu yule jamani, mbona simuoni mna mtu mwingine?
Bwana anajiachia. Umeona mambo haya?
Mbona yuko peke yake?
Peke yake vipi? Si yule mwanamke jamani pale.
Alafu sikiliza nani Doris, usitaki kunichanganya. Kama umekuja kunigombanisha na mpenzi wangu, sio naangalia mipira jamani hawa wanaume.
Jamani. Mipira, naomba angalia vizuri. Angalia vizuri Kiboga. Mimi nikugombanisha wewe. Yule nani unamwona binti yule? Aya, sogea vizuri hivi. Umeona mambo haya? Umeona?
Jamani ndio namkumbatia jamani, nataka jamani nitazimia.
Basi usizimie Kiboga, jikaze.
Sasa sikiliza.
Jikaze.
Mimi muda kufanya fujo na mwanaume sitaki, sawa?
Ndio
Naomba nisubiri hapa hapa, ingia ndani nisubiri. Alafu nihakikishe kama atatoka Ulaya, mimi nakuja.
Kweli?
Nakuja. Tulia nijipange, tulia.
Nakuaminia. Nakuaminia.
Hapa.
King Zito.
Oyo.
Acha nizunguke huko.
Haya. Faster.
Ah, chapo. Dada kwema? Uko poa?
Mheshimu, sio dada kwema, acha kuongea naye kiuni.
Nafungua.
Fungua.
Haya bwana. Vipi nyama choma?
Ngoja tunakuja hapa tupo.
Sawa, mimi nipo hapa.
Haya, haina no.
Kachangamka huyo.
Au jamaa wangu leo ndo alivyo. Umesikia? Hapo. Ndio sehemu ambayo mimi napendaga sana.
Sasa hivi.
Ah! Umesikia? Shemeji yangu. Ngoja ngoja kwa tupeane. Shem vipi? Mambo kama kawa.
Kama kawa.
Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Vipi umekuja peke yako?
Kuja peke yangu.
Au sio? Sasa sikiliza shem. Unaona haya mambo ya jandoni ujue. Mambo ya
Unaona uko na mtoto mkali.
Sasa uwe na siri basi uwe na kaba.
Mimi kaba nalo. Mimi? Kaba nalo.
Basi kaa enjoy.
Kwa hiyo mambo yetu
Agiza. We agiza.
Kila kitu.
Agiza fresh.
Tena mimi.
Ah. Mlewa.
Zito.
Shem. Oh, basi hapa. Msikilize.
Ah.
Huyu shemeji yangu bwana.
Za baridi eh?
Haya, sawa.
Sasa.
Vipi, umeshakiona chumba?
Nimekiona.
Vipi, umekipenda?
Nimekipenda.
Na.
Huku pia nimeangalia hichi, nimeangalia na hichi, lakini hiki nimekipenda zaidi.
Ah, make kile kule kina choo ndani. Ukukipenda?
Ah, kule mimi sijapapenda. Nimependa sana hapa katikati.
Eh. Haya. Sasa umeshapa nani dalali umeshapatana naye vizuri?
Ah, alinipa utaratibu, sijajua kama kuna utaratibu mwingine.
Ah, utaratibu mwingine hakuna ila tu kama una nani una hela basi nipe.
Ah, naweza nikakupatia kesho.
Eh.
Sawa. Kuna shida. Haya, hii hapa miezi 6.
Sasa mimi nakuamini lakini.
Hamna shida baba, kuwa na amani.
Eh. Asante. Hela make hela hizo. Eh.
Sasa naweza nikaja kesho au kesho kutwa nje nifanye usafi kwa ajili ya kuhamia.
Naam. Haina shida. We wakati wowote we njoo.
Sawa baba.
Eh, mimi nishakukabidhi chumba tena kuna nini?
Hamna shida.
Eh.
Haya basi, tutaendelea kuwasiliana.
Haya sana.
Haya.
Yaani natembea na utembea na watoto wadogo, baba zao wapo. Nawaonyesha mimi. We mjumbe. Mjumbe, ndio kuelezea kesi ya mwanao.
Ah, Kiboga.
Kwanza shikamoo.
Maraba.
Vipi?
Yaani umekuja wakati mwafaka.
Wakati juu wa nini?
Yaani ulivyokuja hivi.
Hebu njoo nikueleze. Mimi ni mtu mzima. Na kwa umri niliokuwa nao kubishana na watoto wadogo mimi siwezi.
Ngoja kwanza, kwani tatizo nini? Hebu niambie tatizo nini?
Tatizo lipo, nimekuja hapa mara moja nakuja kuhusu yule mwanao, mtoto wako.
Mtoto wa nini bwana? Hebu kwanza tuelezeane mimi na wewe kwanza jinsi ulivyovaa mtoto wa kike kama wewe. Eh?
Na uzuri unachangia, unasemaje kwanza?
Umependeza vizuri. Sasa mimi nataka kukuambia kitu kimoja.
Kitu gani? Kitu gani?
Leo ndo leo.
Mimi nina la kwangu.
Ndio nakwambia hivi, leo ndo leo, asemaye kesho muongo. Mimi nimechukua kodi ya miezi 6 hapa kwenye hii nyumba.
Sasa sikiliza mzee, kodi na inahusiana vipi na jambo langu nilokuwa nalo?
Hebu nisikiliza mimi, wewe mtoto wa kike mzuri kama hivi, lazima unatakiwa ukae sehemu umetulia. Hebu nisikilize kwanza, hebu angalia hivi.
Mbona unataka kunichanganya changanya? Unajua mimi na mambo yangu yananivuruga akili.
Hebu angalia.
Yaani mtoto wako kumzaa anichanganye mimi.
Hebu angalia kwanza. Hebu angalia kwanza.
Akili yangu mimi inanichanganya mimi, sasa nimeshachanganyikiwa, sina hela.
Ndio nakwambia hebu sawa, hebu angalia umeona kitu.
Na mambo mengi ya kufanya. Yaani mwanangu anakumzaa.
Umeona lakini?
Meziona.
Umeziona? Sasa mtoto kama umechukua leo mimi kodi miezi 6 hii.
Umechukua kodi mimi? We.
Eh.
Basi hata mimi nichachuke basi jamani.
Acha, unataka kuchachuka ngapi?
Hata laki.